Brother, uko sawa?
Siko sawa. Pitia pitia hapo, halafu utizame. Sawa? Chukua utizame.
Sasa brother, unanipa mafaili haya makabrasha mia nini?
Kuna niuliza ya nini? Lakini hapo sasa kula kutakachokiona hapo ni baadhi tu ya shughuli zetu muhimu tunazofanya hapa kwenye kampuni yetu hii. Ushanifahamu eh? Na kama kutazipitia na ukatizama vizuri kabisa kula kwenye saini na muhuri wa wakurugenzi, basi mkono wa Jecha wapo. Huyu bwana Jecha si kama kunavyomchukulia weye. Huyu bosi kanashikilia maisha yangu kwa 70%, kaniachia 30 tu, na asichokijua kwangu ni familia yangu tu. Upo?
Brother, nakuelewa lakini brother ndo umeniita mimi kuja kunionyesha haya makabrasha. Mbona kama sikufahamu vizuri? Yaani haya makabrasha kwamba mashirikiano yako wewe na bwana Jecha. Collaboration lazima eti hata serikali inafanya nini hizo collaboration na makampuni tele.
Ahmadi, tuliza akili yako, nisikilize kwa makini kabisa. Tena nisikilize ya kuingia nayokuambia. Huyo bwana Jecha si mtu wa mchezo mchezo. Kanaweza kukufanya chochote wakati wowote, iwe usiku iwe mchana. Hebu achana na sijui mchumba wake, sijui mke wake, sijui mpenzi wake. Achana naye huyu bwana, kwani wanawake wamekwisha bwana weye? Kama kushamchoka mkeo na kunataka mwanamke mwingine, we naambia tu Shenzume, we nataka ngoma mpya. Kukataka mfupi mnene kama mbuyu nitakuka. Kukataka mwembamba mrefu kama mpopo nitakuka. Kukataka mweusi mweupe kama Mwarabu chukua. Halafu kula kitu nitagharamia mwenyewe kama kawaida yangu. Bahamadi, kusinifanye mie mtoto mdogo. Hujampa talaka na mnawasiliana usiku na mchana, na kama haitoshi weshakuja wanasema wanataka namba ya sister, na sijui wanataka nini. Nisikilize tena, tahadhari ninayokupa, kaa mbali na bwana Jecha, yule mtu hatari. Kwanza Jecha hapa ipo tena, kaja kaitoa kanaifanya kachu kachu, alafu akainusa kanasema kanasikia harufu ya damu. Nikasema la salale, hii si damu ya mdogo wangu Bahamadi hii mie. Bahamadi, kaa mbali na huyo mwanamke. Hayo ndo yangu.
Anapiga.
Nani? Bwana Jecha huyo. Jecha huyo kanapiga.